E bwana, kama kawaida yetu tuko na director Mchina, kijana machachari sana, striker wa zamani, winga wa zamani, midfielder wa zamani, na mpaka sasa yuko midfielder, ndio maana yuko nyuma ya kamera. Kila siku tumezoea kuwafundisha watu namna ya kutafuta pesa. Sasa leo nataka niwape neno jipya, jinsi ya kutumia pesa. Pesa bwana, kila unayoipata inatakiwa igawike mara tatu. Jinsi na matumizi yake, itunzwe kidogo, itumike kidogo, igawiwe kidogo. Umepata shilingi 1000, unagawa 300, unatumia 300, unaweka 300. Hivyo tu. Maisha ndo yapo hivyo. Hata uwe na mali nyingi, lakini kama hujui namna ya kutunza, hauwezi kujua namna ya kutafuta. Usipojua namna ya kugawa, hauwezi kujua namna ya kutunza. Kwa hiyo vitu vitatu vyote vinaendana. Bwana, unaponiona hapa niko dukani kwa dadangu mkubwa sana anaitwa Mariamu, yuko mitaa ya Mambwe hapa. Anauza nguo safi kabisa, sio za mtumba, lakini nguo special na zinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo kama unahitaji oda, basi unaweza kutucheki hapa, tuko Mambwe Safari hapa. Nguo za kike aina zote zipo, lakini pia tuna miwani safi kabisa kwa ajili ya wadada na viatu vya kike pia vipo. Huduma yetu ni nzuri kabisa, hatukopeshi ila hatuuzi bei kubwa, tunauza bei kawaida. Kwa hiyo karibu sana Mambwe hapa, tupo hapa. Jina kwenye mitandao ya kijamii yote tunatumia Yusto Mwenda. Jifunze kutunza, kutumia na kugawa. Usitafute alafu usigawe, usigawe alafu usitunze. Kosa kubwa sana. Hayo tu kwa siku ya leo, asante.